Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua alisema hatakuwa kwa mikutano ya kisiasa hadharani, public rallies, kwa siku 45 atakuwa amekaa Wamunyoro. Lakini ameweza kurusha kombora na ameachilia habari za kutisha kuhusu serikali ya Rais William Ruto, vile anadai, jambo ambalo limewakisha moto Ikulu. Kivipi? Rigathi Gachagua amewakisha moto Ikulu kwa kusema hivi katika mtandao wake wa kijamii kwa risali moja iliyopita ameandika hivi, naomba tusome kwa sababu haya ndiyo yanaenda kuunda msingi na hutaamini kile ambacho Rigathi Gachagua ameamua kufichua. Anasema hivi, Rigathi Gachagua anadai hivi: Mr. William Ruto and his boys are on a looting spree. Yaani kwa Kiswahili, Bwana Rais William Ruto na kundi lake wanaendelea na kile kinachodaiwa kuwa uporaji mkubwa wa rasilimali za umma. Akaendelea kusema, acknowledging that his game over, they are saying it is injury time, that is the matter. Yaani wakionekana kutambua kuwa muda wao wa kisiasa unaelekea ukingoni, sasa wanasema wako katika dakika za majeruhi za mchezo. Hiyo ndiyo kauli yao mpya. Kaendelea kusema hivi, najaribu kutafsiri ili tukaweze kuelewa wote kwa ujumla. They are looting everything from struggling Kenyans. Kenya is simply fleeced. Wanadaiwa kuendelea kunufaika kwa gharama ya Wakenya wanaopitia hali ngumu ya kiuchumi. Kenya, kwa mujibu wa madai hayo, sasa inaendelea kunyonywa hadi kukauka kabisa. Akaendelea kusema ya kwamba fleeced dry, yes. Just 13 days to the closure of the financial year 2024-2025, they are stealing a whopping 6.2 billion through a supplementary budget in votes that are not audited. Yaani kwa Kiswahili, zikiwa zimesalia siku 13 pekee kabla ya kufungwa kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025, madai yanaonyesha kuwa kiasi kikubwa cha shilingi bilioni 6.2 kinapangwa kutolewa kupitia bajeti ya ziada, supplementary budget, katika maeneo ambayo hayajafanyiwa ukaguzi wa kutosha. Akaendelea kusema ya kwamba the money to be drawn in cash through votes disguised as maintenance and operations, other operating expenses and security operations. Yaani akisema ya kwamba fedha hizo zinadaiwa kutolewa kwa njia ya matumizi yaliyofichwa chini ya matengenezo ya uendeshaji, gharama nyingine za uendeshaji pamoja na shughuli za usalama. Akaendelea kuandika kwa kusema ya kwamba the cash is being siphoned through State House, Office of the Deputy President, State Department of Internal Security and the National Intelligence Service. Yaani anaendelea kudai ya kwamba kwa mujibu wa madai hayo, fedha hizo zinatarajiwa kupitishwa kupitia Ikulu, ofisi ya naibu rais, idara ya usalama wa ndani na shirika la kitaifa la ujasusi. Okay, Intelligence Service. Okay, akaendelea kumalizia akisema hivi: this is money for bribing voters, paying goons, buying MPs and senators, counterproductive empowerment programs and the all Kalau by election. Yaani akaendelea kusema ya kwamba wanaotoa madai hayo sasa, kama huyo Rigathi Gachagua anadai ya kwamba fedha hizo zinakusudiwa kuhonga wapiga kura, kulipa wahuni, kununua uungwaji mkono wa wabunge, maseneta, kufadhili programu zisizo na manufaa, I think, kwa wananchi pamoja na uchaguzi mdogo ambao umepangwa kufanyika katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou. Akamaliza akasema ya kwamba this is happening when hospitals have no drugs, cancer patients are deep pain, our students have no capitation, university and college students have no funding, name it. Lord God, please have mercy on our beloved country Kenya. Akamaliza akisema sasa nikitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, haya yanajiri wakati hospitali nyingi zinakabiliwa na uhaba wa dawa, yes, patients, wagonjwa wa saratani wakiteseka kutokana na ukosefu wa huduma za kutosha, wanafunzi wa shule wakikosa fedha za ruzuku kwa Kiswahili, I think so, yes, na wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wakikabiliwa na changamoto za ufadhili. Mungu ambaye ni mweza yote, tunaomba airehemu nchi yetu pendwa Kenya. Huyo ni Rigathi Gachagua anarusha mashambulizi na kuwakisha moto Ikulu kwa kuachilia taarifa hizo za kutisha ambazo zimeweza kutetemesha taifa la Kenya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Huyo ni Rigathi Gachagua anadai kwa kurusha vijembe kwa serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu sasa hivi tarehe 17 ameandika mwezi wa 6, tumebakisha siku chache ili financial year ya 2025 2026 iishe. Sasa anazungumzia mambo ya supplementary budget, hapa na pale, vile hela zinapangiwa kudaiwa, vile anadai kuibwa na kuchukuliwa kutoka hazina kuu. Sasa hayo ni madai ambayo hayajathibitishwa. Sasa nataka kazi yetu sasa, kwa nini Rigathi Gachagua anaachilia habari nzito kama hizi za kuwasha moto Ikulu kwa kile ambacho anasema ni bilioni 6.2 ambazo zinadaiwa kung'olewa kisiri? Number one, political factor. Rigathi Gachagua is eyeing on how to revenge against President William Ruto politically. Anataka kulipiza kisasi kwa Rais William Ruto, ndio maana anachafua na kusema yote kama njia moja ya kujikabidhi ponga points za uchaguzi ujao wa 2027. Unajua, ikiwa kuna adui wa Rais William Ruto wa kisiasa, sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua. Vile aliweza kumng'oa mamlakani.